Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
This time msanii Diamond inaonekana ame move on na anasonga mbele na maisha yake pamoja na mpenzi wake mpya. Of course Diamond amekuwa na mahusiano na wanawake mbalimbali, lakini kwa Hamisa na Zari ni wanawake ambao Diamond huwa anaachana nao na mara nyingine anarudiana nao. Na watu wengi mtandaoni walihisi kwamba Diamond huenda atarudiana na Zari kwa mara nyingine tena baada tu ya kuachana naye zaidi ya miezi 8 sasa hivi. Lakini mpaka sasa hivi mwezi wa 11 Diamond pamoja na Zari hawajarudiana, na pia Diamond pamoja na Hamisa Mobetto hawana maelewano mazuri. Hivyo basi kwa namna moja au nyingine, this time inaonekana Diamond amesonga mbele na anahitaji mwanamke ambaye atatulia naye kweli kweli. Oktoba 2, 2018, msanii Diamond Platnumz alionekana sehemu anasherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa kwenye yacht, kwenye boti. Hivyo basi alialika wasanii mbalimbali wa WCB pamoja na wanawake mbalimbali wakiwa wanakula bata. Lakini msanii Diamond alionekana na mwanadada mmoja hivi anaitwa Kim Nana. Hivyo basi kuna picha pamoja na video mbalimbali zilisambaa sana Instagram zikimuonesha Diamond pamoja na huyo mwanamke. Na watu wengi kwenye Instagram kukawa kuna tetesi inayosema kwamba Kim Nana na Diamond Platnumz ni wapenzi. Lakini asilimia kubwa ya watu wengi hawakuamini kwa sababu ya muonekano wa Kim Nana pamoja na Diamond Platnumz. Wanasema watu wengi kwamba Diamond na Kim Nana hawaendani. Na baadaye kuna story moja pia ilisambaa kwenye Instagram na mtu wa karibu kabisa na familia ya Diamond Platnumz alithibitisha kwamba Kim Nana yupo kwenye nyumba mpya ya Diamond Platnumz anafua boxer za Diamond Platnumz. Kwa namna moja au nyingine, watu wengi wakaanza kuamini kwamba huenda Kim Nana pamoja na Diamond Platnumz kweli wanatoka. Of course Diamond hajawahi kuthibitisha hilo, lakini kuna picha moja ambayo Diamond Platnumz, ni video ambayo Diamond Platnumz aliposti moja kwa moja kwenye Instagram wakiwa kitandani, akichezewa na mikono ya mwanamke kwenye ndevu zake. Kwa namna moja au nyingine, wachunguzi wa udaku Instagram walisema ile ni mikono ya Kim Nana. Na baada tu ya hizo video, asilimia kubwa ya watu kwenye internet wakaanza kuamini kwamba ni kweli Diamond Platnumz pamoja na Kim Nana wanatoka. Ukiachana hivyo, kuna video mbalimbali ambazo Kim Nana alikuwa anaposti kwenye akaunti yake ya Instagram inayoitwa Official Kim Nana. Hizo video zilikuwa zinamuonesha Kim Nana akiwa Sinza dukani kwa Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz. Hizo video zilifanya watu wengi wazidi kuamini kwamba msanii Diamond ana mahusiano serious pamoja na Kim Nana. Na pia baadaye tena kuna uvumi ukaanza kuvuma zaidi kwamba Official Kim Nana pamoja na Diamond Platnumz wako mbioni kufunga ndoa, na hivyo Kim Nana hivi karibuni atabadili dini na kuwa Muislamu. Hizo ni story ambazo zilikuja kwa kasi kubwa sana kusema kwamba Kim Nana yupo tayari kubadili dini kwa ajili ya ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na yeye. Ilisemekana kwamba Official Kim Nana ameanza kusoma kitabu kitakatifu cha dini ya Kiislamu na anafundishwa na mpenzi wa mama Diamond Platnumz anaitwa Uncle Shamte. Hizo stories zilikuwa ni kubwa sana na kwenye magazeti mengi wakaandika kwamba Official Kim Nana tayari kubadili dini kwa penzi la msanii Diamond Platnumz. Mahusiano hayo yakazidi kuwa makubwa sana. Na wiki mbili zilizopita, msanii pamoja na mwanamitindo maarufu kabisa kwa jina la Hamisa Mobetto ambaye alikuwa ni ex-girlfriend wa Diamond Platnumz na pia amepata kuzaa naye mtoto mmoja, alikuja kwa kasi sana kwenye Instagram baada tu ya kututambulisha shemeji yetu mpya anaitwa Joshi Adeyeye. Of course Joshi Adeyeye ni mtu ambaye amekuja kwa kasi sana nchini Tanzania kutokana na muonekano wake ulivyo mzuri. Hivyo basi kwa namna moja au nyingine, kuna dada mmoja anaitwa Mange Kimambi alicomment kwenye picha ya Joshi Adeyeye na akasema kwamba hakuna mwanaume mzuri kama yule Afrika nzima. Na baada tu ya Diamond kuona ile comment, moja kwa moja akaenda kwenye ukurasa wake wa Instagram akatupia picha yake, akajinadi kidogo, akasema kwamba huu ni mwili mzuri na ni mtamu na ninajua unahitaji, lakini kwa bahati mbaya zaidi hauwezi ukavumilia mawazo yake, yani stress zake.
Hiyo posti ya msanii Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine ilikuwa inamlenga Hamisa Mobetto na mpenzi wa Hamisa Mobetto kwamba Diamond anajinadi kuwa na mwili mzuri zaidi ya mpenzi wa Hamisa Mobetto. Of course ni post ambayo ilimletea matatizo sana msanii Diamond kwa sababu asilimia kubwa ya watu walikuwa wanamsema vibaya Diamond na kumsifia mpenzi wa Hamisa Mobetto. Asa hivyo basi msanii Diamond Platnumz pamoja na kuwa na Kimnana ilionekana bado ana wivu na Hamisa Mobetto, lakini Hamisa Mobetto ndio hivyo tena, ameisha songa mbele. Na this time pia inaonekana Diamond ameamua na yeye asonge mbele na kuachana na Hamisa pamoja na mawazo yote aliyokuwa nayo kwa Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto, ambao hao wote ni mama watoto zake. Of course walikuwa na mapenzi serious. Na siku ya jana, siku ya tarehe 24 mwezi wa 11 2018, ni siku ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu sana. Msanii Diamond pamoja na crew nzima ya WCB na baadhi ya wasanii mbalimbali walikuwa na show kali sana ambayo ilifanyika Nangwanda, Mtwara nchini Tanzania. Hivyo basi watu wengi walikuwa wanamzuka na kumuona Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza akiwa Mtwara. Na baada tu ya Diamond kufika Mtwara, kuna watu wengine walikuwa wanasubiri kujua kwamba Diamond atafanya show nzuri kiasi gani, na wengine walikuwa wanasubiri kuona kwamba Diamond ataenda na nani Mtwara. Hot Chamber TV tumebaini kuwa Diamond Platnumz hakwenda peke yake. Kuna mtu wa karibu kabisa ambaye alikuwa karibu kabisa na Diamond Platnumz, na huyu ni mwanamke ambaye watu wengi walikuwa wanahisi kwamba Diamond ana mahusiano naye, na siku ya jana imethibitishwa rasmi baada tu ya kugundua kwamba Diamond alikuwepo backstage, yani nyuma ya stage pamoja na huyo mwanamke. Ni nani tena huyo mwanamke? Ni yule yule Kimnana ambaye watu wengi walikuwa wanabisha kwamba Diamond hatoki naye, na this time inaonekana kabisa mahusiano ya Diamond pamoja na Kimnana yakawa serious sana baada tu ya Diamond kuonekana na Kimnana wakiwa kwenye Wasafi Festival pamoja. Kimnana ametoka moja kwa moja jijini Dar es Salaam, ameenda Mtwara kumsapoti baby, kumsapoti mpenzi wake anaitwa Diamond Platnumz. Baada tu ya msanii Diamond kwenda Mtwara pamoja na bibie Kimnana, watu wengi wakaanza kuamini kwamba huenda na tetesi za harusi kusemekana kufanyika ndani ya mwaka 2018 zikawa ni kweli, kwa sababu mahusiano ya Diamond pamoja na Kimnana yanazidi kuwa makubwa sana. Lakini kwa bahati mbaya zaidi, asilimia kubwa sana kwenye Instagram wanazidi kumponda Kimnana kutokana na muonekano wake, wanasema kwamba haendani kuwa na Diamond Platnumz. Of course Diamond anajiita sukari ya warembo, lakini watu wengi wanasema Kimnana sio mrembo. Na mimi Hot Chamber TV siku ya leo nimekuletea baadhi ya video na kumtazama Kimnana kwa makini kabisa. Je, utaniambia ni mrembo au anazingua? Na huyu ndiye atakuwa mrithi wa Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto. Of course watu wengi walipenda sana Zari pamoja na Diamond Platnumz warudiane, kwa sababu wanasema Zari ndiyo mwanamke mwenye akili kati ya wanawake wote ambao wamedeti na Diamond Platnumz. Okay, na 2018 msanii Diamond hajaonekana tu na Kimnana. 2018 hii hii msanii Diamond Platnumz alikuwa na Hamisa Mobetto. 2018 hii hii msanii Diamond alikuwa na mwanamke wa Kiarabu nyumbani kwake Madale. 2018 hii hii Diamond Platnumz alikuwa na Official Madale. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tupo njia panda. Yeah, huyu ndio mpenzi ambaye Diamond Platnumz ameamua atulie naye, ameamua afunge naye ndoa. Mimi na wewe hayo tunasubiri kuona 2018 itaisha vipi. Asante sana, utaachia hapo chini comment. Mimi ni Hansi David HD, nimtakie kila mmoja Jumapili njema yenye utulivu. Asante sana, tukutane wakati mwingine tena.